Okay, brother Duma, za mihangaiko na nini na harakati za kuendeleza hii tasnia yetu ni salama.
Nashukuru sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu na
Okay, leo tuko hapa tunashuhudia uzinduzi huu wa filamu ambayo ni ya kimataifa, tunaweza kusema hivyo. Imetuchukua muda mrefu sana mpaka kuipata hii leo. Wewe kwa uzoefu ambao umeupata, kwa sababu umekuwa ukishiriki hata tamthilia nyingine za nchi nyingine, hii ina ukubwa gani ambao unahisi huu sasa ndo tunafikia yale ambayo tulikuwa tukiyatafuta kwa muda mrefu?
kikubwa zaidi kwanza kuna uwekezaji. Tumesikia Azam wamesema wamewekeza zaidi ya milioni 470. Hicho sio kitu kidogo unajua eh. Kwa hiyo mimi naamini Azam ina watu makini na wameona kile kitu ambacho wao wamewekeza. Kwa hiyo naamini kabisa nikiingia ndani hawataweza kunidisappoint. Tutaona kitu kikubwa na kile ambacho watu wamekiplani kabla ya kufanya na kimefanyika kwenye ukubwa huo huo. Yeah.
Wewe umekuwa ukishuhudia hizo filamu na tamthilia ambazo zinawekezwa pesa nyingi. Hii wanadai pia wamewekeza pesa nyingi. Kilichokuwa kikitukwamisha ni huu uwekezaji au uthubutu?
Na kwanza uwekezaji, watu wengi wanathubutu, lakini unapofikia hatua ya uwekezaji inakuwa ni issue. Sababu software ukisikiliza sio nini, yani utengenezaji wake, yani vitu vingi vimetumia gharama na muda pia. Kwa hiyo naamini umetumia, hii ni filamu ya kwanza Tanzania kutumia miaka zaidi ya mitano minne. Kwa hiyo naamini kabisa itakuwa na changing kubwa na naamini kabisa tutaona kitu kikubwa na kizuri zaidi. Yes.
Turudi kwako Brother Duma, wewe ni mtu wa tofauti sana kuanzia the way you look, namna ambavyo unaendesha maisha yako na kila kitu. Hii inspiration kwako imetokana na nini? Yaani we are different kutokana na watu wengine.
No, kwanza kufanya kitu ambacho nakipenda, lakini pia ni lazima unapoingia kwenye game ya aina yoyote, kuna mchezo wa aina yoyote, lazima uweze kujitofautisha. Utakapoanza itakuwa ngumu sana, lakini utapofikia hatua kujipata mpaka wenzao waje kukupata wewe kama wewe ni ngumu zaidi, si ndio? Kwa hiyo mwanzo ni mgumu. Mwanzo kabisa nilisoma game, kila ninachokifanya huwa nasoma kuna nani anafanya, so mimi nafanya nije kivipi ili niweze kufanya mapinduzi zaidi. Mfano sasa nipo kwenye biashara ya nguo, si ndio? Watu wanauza jeans 19,000, 20,000, 50,000. Mimi hapa jeans nauza 18,000, lakini kuanzia Jumatatu ijayo maduka yangu yote ya Duma OG itaanza kuuza jeans 15,000, t-shirt 8,000 kuanzia. Ili mradi kujitofautisha na kuweza ku make money. Yeah.
Mimi Brother Duma nikutakie usiku mwema kwenda kuenjoy hapo ndani, tuendelea kupiga story zaidi.
Shukrani sana.